Na misimu iliyopita ilivyokutana nao, kwa hiyo wanaipa nafasi zaidi Yanga kwamba katika mchezo pengine wanaweza kuweza kupata advantage ya ushindi kutokana na historia. Hili likoje hizi katika masuala ya kuchambuzi na kutembelea hizi historia likoje hili?
Yeah, ni kweli kwamba mechi ya mwisho ambapo wanakutana USM Alger na Yanga, Yanga walishinda hapa Dar es Salaam goli 2-1 na kufika kule Algeria Yanga wakaluzi kwa goli 4. Sasa hivi ni vitu tofauti kwa sababu haikuwa Yanga ya sasa wala USM Alger haikuwa ya sasa hivi. Kwa hiyo ukiona Yanga inafika fainali, maanake ni kwamba unajaribu kuzi address zile njia ambazo wamepita mpaka kufikia fainali. Kile ambacho kilikuwa hakiwezekani, kuna kitu kizuri ambacho Selu umekizungumza kwamba kwanza washabiki au wachambuzi wanakwambia hapa Yanga ndio mwisho wao, lakini wakisha kushinda huwa kauli inabadilika, wanakwambia wamepata opponents mwepesi. Sasa hivi ni vitu ambavyo huwa mtu anashindwa kwenda kitaalamu zaidi kuiangalia Yanga hasa inataka nini, na wachambuzi wengi wamekuwa wakati mwingine wakipotosha wale wasikilizaji kwa sababu wanakuwa hawajishughulishi sana kwenda deep na kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja au kuangalia maeneo muhimu ambayo Yanga wamekwenda kufanikiwa. Sana sana kutazama asilimia ya wachezaji kwenye ratio na uchezaji wao, nini wanakuwa wana deliver kwenye timu yao. Lakini sasa unaangalia technical bench na vitu ambavyo Yanga wamekwenda kuvifanya, kwa maana ya kuchukua kwa na benchi ambalo limekuwa ni pana kabisa, ambalo lina rely zaidi kwenye knowledge. Sasa hivi ni vitu ambavyo mtu ukiwa nje kwenye hizi timu hauwezi kujua, lakini ukiingia ndani unakwenda kuona. Sasa Yanga benchi lake limekuwa ni moja mabenchi makubwa kabisa, na kila mtu akitekeleza majukumu yake. Physical training unakuta watu hapo, lakini head coach kuna assistant coach, lakini pia kuna video analysis, kuna madaktari wa viungo ambao wana uwezo mkubwa kabisa, lakini pia kuna mtu mahsusi kwa ajili ya kutazama chakula kwa maana nutrition. Ni vitu ambavyo vinakwenda kitaalamu zaidi, unakula nini, unafanya mazoezi gani na kwa wakati gani. Lakini pia sasa ni eneo moja ambalo limestack zaidi kwenye kitu kinaitwa professionalism. Watu wanafanya majukumu, hata mchezaji kuna wakati anafanya vitu vile vya msingi ambavyo huwa vinakwenda kunasibishwa na ubora wa timu ama kwenda katika tunaita professionalism. Kwa mfano hawa Yanga kuna wakati kuna mchezaji alikwenda, walitoka katika session ya mazoezi, alafu ni muda wa chai, muda umepangwa kwenda kunywa chai, lakini mchezaji akaona ni vema kwanza akachukua kaptula za mazoezi akaenda kufua. Head coach akamuona, akamwambia kuanzia hapa uliponifanyia hichi kitendo, kwenye mechi zinafika 3 mimi sitakupa nafasi, kwa sababu kitendo cha kufua wewe jezi na kuacha kwenda kunywa chai manake ni kwamba ndivyo unavyochelewa kwenye kupata maendeleo kwenye timu. Sasa angalia alikomhamisha kisaikolojia, akampeleka na mchezaji akaona kweli amekosa. Sasa ukitazama kitu cha kwenda kufua jezi ambazo umetoka nazo, whatever ni shati ni kaptula pamoja na t-shirt yako, sio ina muda gani uchukua, lakini kwa sababu coach wameshaekea na taratibu za kuweza kufanya, kwa maana kwenda kufuatana na muda na kuenda kulingana na maelekezo ya benchi, wewe huna tena nafasi ya kufanya kitu kingine zaidi ya kile ambacho unafanya. Kwa hiyo discipline imezidi, lakini pia watu kwenda kisasa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukitizama Sele vinakwenda kukuonyesha kwamba Yanga ilikuwa wana mahitaji makubwa ya kufika ambapo hapo. Eneo la defensive tunaangalia eneo la midfield, lakini eneo la scoring. Angalia namna ambavyo ratio na angalia line za style of playing tunaita, namna ambavyo wanacheza pelekea wewe kwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo makosa yamekuwa ni machache, lakini wanacheza kwa maana quality zao zimekuwa bora. Tunasema individual action of the ball, mchezaji mmoja mmoja kwenye kuheshimu mpira na kufanya majukumu yake ipasavyo, wamekuwa na kiwango cha asilimia. Ratio ya wachezaji kwenye kucontribute, hasa kwenye kucheza kwenye maeneo yote muhimu, kushambulia, lakini pia kufanya defensive ama kufanya marking au kwenda kuattack, vimekuwa ni vitu ambavyo vina uwiano. Kwa hiyo unakuta kuna ubora wa hali ya juu kwenye kikosi cha Yanga kuanzia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wachezaji ambao wanakubali kwamba football ni maisha yao na ni sehemu yao ya kuweza kuonyesha Afrika, lakini pia kuonyesha Tanzania namna ya ubora ambao Yanga wamekuja kuleta. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kuna wakati imekuwa kubwa zaidi. Sasa hapa Ukifanya hivyo manake ni kwamba unakwenda kuitathaminisha ile ligi, lakini pia unaenda kuipa thamani Yanga kuliko na kile ambacho wamekwenda kuinvest katika football.